Hata nilivyoanza walisema mimi ni kitu gani,
We
Hey.
siwasikii bado nasonga nakimbiza naijalisha
bado nakanga nakimbiza, haijalishi
Haijalishi toka city
toka city gani.
toka city gani.
gani. Hey.
I'm so yeah yeah yeah, sema wo wo wo, I say yeah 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 yeah.
Yeah, I'm so yeah, Dogo D Mwanza Mwanza. Oho. Yeah, they call me Danger. Yeah. Yeah, Kinachofelisha nyie kikubwa ni zamu amna utuzima dawa sambona mtu mzima nauma nashika kijiko nauma tena hao wanaoishi mbele ndo wanaopenda mambo ya nyuma. Maisha sio rahisi, acheni upuzi, nikiwa na hela nitakula shishi na shishi fudi.
Hey.
Masnichwa na niyombea ni luzi, shida ugali huwezi kula mkavu, pesa ndo mchuzi.
Nah.
Maisha magumu, maisha nidhamu, nimemkuta mogo mchungwa na kula viazi vitamu. Ikazi naifanya kiuweredi, mwambijini mtoa damu, mindojini mtoa pedi.
Hey.
RIP Zila wa sala sala, siku hizi marapo tazani wajala.
Yeah, P.
Mm-hmm.
Natamba kwao na sina papara, wasombo wakija Mwanza na shabikiwa hadi na Sangala.
Adumi, kwani hata nilivyoanza walisema mimi ni kitu gani, tena siwasikii bado nasonga nakimbiza naijalisha toka city gani.
Hey. Hey.
I'm so yeah yeah yeah.
Dogo D Mwanza Mwanza.
By the way,
Ninapigwa live hapa. Anaitwa Mkali D Danger kutokea Mabatini Mwanza.
asema na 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 lelele, I'm living my
Yeah,
Shish.
life.
Mabatini, yeah.
Yeah.
Asema na na na
Hey.
We, yeah, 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 binadamu bwana, utoa uwezo wake muwalao, ndo nimejua kwa nini Yesu akupaa nao.
lelele, I'm living my life. Asema
Support ya watoi wanasubiri ufanikiwe, ndo waposti picha ulopiga nao. Waliamini tutufika mbali, litukaribisha tulwakahesabu matonge ugali. Tukifanya mema uone, tukikosea ndo habari. Kumbe wakujua Dodoma karibu ila kachumbari. Nishawahi kuachwa bila sababu, I know upendo so pesa likikosa napo ni tabu.
Yeah.
Yeah, no stress, no love, walijiona toto mayai, lwana kwa chips kavu, okay.
Hey.
Nilipomzika mshua liniumiza draw, juzi tena kama utani nikamzika bro. Nimekuzwa na shida na changamoto toka miaka 9, naona viuno vya kangamoko.
na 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 lelele, I'm living my life.
Hey. Hey.
Asema la la la
Yeah,
Hey.
lelele, I'm living my life.
yeah.
Nataka kila siku bana wewe tukikutana wewe leo, kesho nakuwa ni tofauti na yule tuliokutana naye
Hey. Sana sana.
Kabisa kabisa,
juzi
Yeah.
definitely.
na siku nyingine.
Yeah.
Yeah.
Unajifungiaga wapi kupata madini ama kuendelea kuwa brand hivyo ambavyo unakuwa watu wanakuzungumzia na kukuongelea pia?
Nafikiri mimi nilichokubali ni kuwa muziki ndio biashara yangu. Kwa hiyo kama ni biashara yangu lazima mimi niwe na maono nayo. Yaani inawezekana nimekaa hapa lakini kesho nikawa naiwaza kiukubwa zaidi ambavyo nimekuwa nikifanya. Kwa hiyo kila siku najikuta nazidi kukua kwa sababu natamani kufika mbali. Kwa hiyo kila siku naamini kuna ngazi lazima niipande ili niweze kufika. Kwa hiyo sijawahi kuruka ngazi. Kila ngazi ambayo inahitajika niipande huwa naipanda. Kwa hiyo napokaa ndani pia najifunza watu wamefanya nini. Lakini pia nafikiri nilikaa benchi muda mrefu sana. Kwa hiyo niliona vitu vingi sana. Kwa hiyo kuingia ndani ya mchezo hainipi shida sana. Napopata chance ya kubutua, nabutua kweli kwa sababu najua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinapelea kwangu na ni kitu gani kinapelea kwenye game. Kwa hiyo hiyo imekuwa ikinipa advantage pia.
Wasanii wengi wanasemaga nilikuwa nje kwenye game kwa sababu nilikuwa nasoma mchezo. Sasa hivi nimekuja kwenye game, nimeona wapi kulikuwa kuna gap ili niweze kulifix lile gap, maisha yaende.
Yeah.
Tukupe muda gani hapa kwenye muziki, kwa sababu umeshaingia miguu yote rasmi, kwenda kulifix lile gap ambalo umeliona kwenye muziki, na nini exactly umekiona kimepelea kwenye hip hop ambacho umesema sasa mimi nakuja kufix ile gap?
Yeah. Nafikiri muda sitakiwi kupewa muda mrefu sana. Nachotakiwa kupewa ni imani tu. Watu waamini kwamba hii ni talent na inaweza kufanya a lot of things. Watanzania nafikiri wamenikuwa wakinipokea vizuri kuanzia naanza, imagine almost miaka 12, lakini kuna watu wako na mimi mpaka leo hii. Kwa hiyo na hata watu wanaokuja wapya pia wamekuwa wakinipokea vizuri. Kikubwa ni imani kwa watu ambao wana nguvu zaidi. Kwa mfano ma brothers kama wakina Stamina, unaona anakukunjulia, anakupa voice, manake ameamini kwenye kile unachokifanya. Kwa hiyo mimi msinipe muda wowote. Yaani mimi muda kuanzia leo hii, yani mnipe tu kwamba hata kesho inawezekana likashangaa tumeleta magrami manini.
Yeah.
Yaani muda hata usiwe mrefu, ila anachohitaji ni imani tu kwamba huyu Danger tukimpa vitu fulani anaweza akafanya vitu vizuri, kwa sababu gap niliyoliona siwezi kusema kwamba kuna gap kubwa sana.
Lakini naona nafasi yangu kwenye game la hip hop Tanzania. Kuna namna naweza nikaipeleka pale ambapo wengine walishindwa au wameshindwa. Ya, kwa nafasi ipo na siwezi kusema kila kitu kwa sababu kila mtu ana strategy zake kwenye biashara na mziki ni ushindani. Kwa hiyo mimi ninavyojifungia ndani naleta product yangu na yeye analeta product yake, mashabiki ndo wanalinganisha hii nyanya, hii masaro. Kwa hiyo ndo tunaondoka hivyo.
Yeah. Okay.
Dogo D ilikuwa ni kwamba Dogo D tayari jina lake lilikuwepo kwenye ramani. Yaani ulikuwa ukitamka tu hilo jina unalifahamu kwamba Dogo D ni nani. Tayari ameshafanya makubwa sana enzi hizo, kipindi hicho na kina Young Killer akiwa bado chali mdogo sana.
Yeah.
Alivyokuja comeback yake ilikuwa ni kwamba sasa kuonyesha sasa nimekuja kiutu uzima. Ndio maana kuna mkojo wako mmoja unaitwa Bye Bye Dogo.
Bye bye Dogo D.
Bye Bye Dogo D. By the way, moja kati ya mkojo wangu pendo sana. Leo nitataka unijibie hili swali.
Yeah, sana.
No name it, si kwa ubaya. Si tu promote beef, lakini kuna vitu fulani ambavyo ndani ulivi address, nimekutana navyo, nimevisikia muda mrefu sana, nikasema siku moja nitamuuliza huyu brother.
Yeah. Yeah.
Ulimtaja mtu kama Rado.
Rado, yeah.
Yes, ukasema brother Rado kuna namna mitikasi ilitokea kwa kupatia pesa fake, yani mikwanza, lakini ilikuwa fake.
Yeah.
Nikasema hiki kitu siku nikikutana na D Danger nitamwambia ilikuwa vipi mzee wangu. No I name it, na hatuna nia ya kupromote beef ili tujue nini kilitokea.
Okay, kwanza Rado ni moja kati ya mafaza ambao anawakilisha vizuri sana na amewakilisha Mwanza yetu na ni watu ambao wamechonga barabara leo hii tunapita vizuri.
Definitely. Mwanza. Yeah. True.
Na hata mara ya mwisho pia nafikiri mwezi uliopita alinicheck na akanialika kwake.
Yeah.
Yeah, lakini ratiba ya niende, lakini ratiba zangu hazikuwa zipo sawa, nilikuwa kidogo mikoani.
Kwembe. Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo hiyo yote tu inaonyesha kwamba hatuna chuki na sijawahi kuwa na chuki naye, lakini the thing ilikuwa mimi nikiwa Mwanza nafikiri 2015 14 ya Rado alinicheck kupitia kakaangu, akasema nihitaji tufanye shows.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukaenda tukafanya shows pembeni ya Mwanza zile za chaka zile.
Yeah.
Kama show tatu hivi.
Yeah.
Na yeye ndo alikuwa mwandaaji. Kwa hiyo baada ya kufanya zile shows, kuna kibunda kilitoka according to makubaliano yetu ambayo tulikuwa tumeweka.
Yeah. Yeah. Ndio.
Ilikuwa ni pesa ndefu kidogo kwa kipindi kile, almost ilikuwa inazidi 600,000.
Oh.
Yeah, kwa kama 800,000 hivi 900,000. Ilikuwa ni show kama 2 3 hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa kipindi kile ilikuwa inakidhi mahitaji yetu ambayo tulikuwa tunayafanya.
True. Yeah.
Kwa hiyo aliponipatia ile pesa, sisi tulirudi Mwanza kama kawaida. Kibunda kikiwa kinasoma, kwa hiyo lazima kidogo tunyooshe kidogo vijana pale mtaani.
Mzigo. Si ndio? Yeah.
Kwa hiyo tumeshuka kwenda kunyoosha vijana pale mtaani, tumekula sana makuku, tumepiga piga.
Yeah. Ndio.
Sasa kumpa mhudumu change, yule mwana alikuwa anauza chips, tukampa kama 20, tukamwambia alikuwa anabidi arudishe kama 6,000 4,000 hivi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sasa mwana akaenda kurudi na change, ana kurudisha, maana yake ameenda alikuwa ana change akaenda kufuata dukani pia naye.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kurudi anasema wewe hela yenu fake. Alafu sisi hela tukiona tuliompa ilikuwa mpya, afu akatuletea hela imechoka.
Ah ah. Yeah.
Alafu sasa sisi tulikuwa wakubwa unajua pia Mwanza since day one.
Yeah.
Kwa hiyo tukaona huyu anatutania, inabidi tumkamate sasa.
Yeah. Yeah.
Tukampeleka polisi. Kwa kumpeleka polisi, sasa mkuu wa kituo pale alikuwa anatujua pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini unajua mimi napendaga kusema kwamba serikali inasimamia upande pia wa haki. Kwa hiyo jamaa akasema okay, situation tulivyomuelezea akasema okay, kwani nyie hela zenu nyingine ziko wapi?
Kabisa. Yeah. Uh-huh.
Akasema tunazo mfukoni, hebu leteni tuzione.
Yeah.
Kuna kamwanga fulani hivi kapo hivi, yani ilikuwa ikipita tu hela anaambiwa fake.
Ah, oh.
Fake, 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 umeelewa?
Ilikuwa ni takriban mzigo kama wa shilingi ngapi hivi?
600,000 ile ilikuwa nafika 700,000.
Ah, kitita. No.
Fake, fake. Sasa ikabidi sasa na sisi tuwe chini ya ulinzi.
Yeah.
Tulompeleka mtuhumiwa si ndo watuhumiwa tena.
Oh.
Kwamba
Kesi imekuwa ngumu.
No.
sasa tena kesi kidogo ikawa ngumu, tunaambiwa tuonyeshe mashine, unajua. Kwa ilikuwa kesi serious sana, lakini kwa sababu walikuwa wanajua sanaa tunaifanya sisi, namna ambavyo tunaishi.
Ah. Yeah.
Kwa hiyo tukatoa maelezo kwamba sisi hela tumepewa kwenye show na aliotupatia ni kaka yetu Rado.
Yeah, kwenye show. Yeah.
Kwa hiyo sisi hatujui yeye pia alikutana na Mazingzong, hatuelewi.
Yeah, of course. Yeah.
Lakini kwa hiyo tulivyoweka kesi pale mezani wakaendelea kuifuatilia. Yes, lakini brother zangu alikaa kituoni zaidi ya siku 3.
Oh, ambaye yeah, marehemu unasemaga ametangulia mbele zake.
Yeah, na marehemu kakaangu, yeah. Yeah, amekaa siku 3, yeah.
May the rest in peace.
Kwa hiyo ni namna gani ambayo tumepambania sana ili game kwa muda mrefu.
Oh. Ah,
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hiyo kesi kuna pesa yoyote maybe mlipewa sasa baada ya hiyo fake kuwa
bwana.
Hapo, yani hapo sikukutana na Rado tena mpaka juzi alivyonitafuta akaniomba tuonane nyumbani.
chini ya mikono? Mpaka
Kwa hiyo hamna hela ambayo tulipokea tena.
Yeah.
Kwa hiyo hela ilibaki mikononi mwa polisi. Kwa hiyo hela, yani hiyo show tulifanyia chips na paja paja, kwa hiyo show tulifanyia show 3 kwa chips na paja na kituo cha polisi.
Yeah. No. Na binafsi yako, kwenye nafsi yako inaongea nini kuhusu Rado?
Ndio maana nisema japo alinipa pesa fake, I don't know ni yeye au yeye, lakini nimemsamehe.
Rado, kwa sababu wale ni mafaza, sijui alipitia changamoto gani mpaka ikatokea yale. Kwa hiyo si vitu pia vya kuvizungumza sana, lakini
Nadhani tuichukulie na kwamba na yeye pia alivaba, labda kuna watu walimnania afu na yeye pia ikatokea hivyo tu, yeah.
yeah, kwa sababu hela zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo sina uhakika kama kweli ali kwa sababu mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa na miaka 14.
Ndio.
Kwa hiyo kumfanyia mtoto mdogo kama yule kitu cha namna ile sidhani kama ilikuwa haki.
Yeah.
Kwa hiyo sina uhakika kama kiukweli alikuwa ana intend kufanya kile kitu.
Kabisa. Kwa limtu nimeicheki
Limtu nalipenda, limtu
Mtu
aha, limtu hilo,
nalijali,
analipenda gari.
limtu.
limtu limtu kama njiti ya kiberiti.
Kwanza kwa nini limtu? Yaani limtu. Unajua limtu kama ni lijitu fulani limeshindikana, ni lijitu fulani la hovyo. Limtu.
Limtu.
Bana, version ya kwanza ile kuna beat tofauti. Nimesikiliza version ya pili ambayo iko na stamina. Nimesikia ni beat ya Lord Music ile kubali
Yeah.
Yeah, Lord Music ile.
ile. Makubaliano yako vipi mzee wangu?
Kwanza nimshukuru Lord. Lord ana roho nzuri sana kiukweli.
Yeah.
Ujue mimi ni mmoja kati ya watu ambaye napambana sana kwa ajili ya game yangu isogee.
Yeah.
Kwa hiyo version ya kwanza ilikuwa imetoka ndio, lakini haikuwa haijafika napotaka. Kwa hiyo kwenye mipinduko yangu mimi ni mmoja kati ya wasanii ninayefanya challenge sana Tanzania.
True.
Yeah, inawezekana nikawa ni wa kwanza au wa pili.
True.
Kwa hiyo nikasema sasa nafanya nini? Kwa hiyo Bando pia.
Wewe wa pili, wa kwanza bando.
Sasa Bando naye ukimuuliza anasema huyu mtoto hapana. Ananyosha mkono. Kwa sababu namsumbuaga pia hata kama tukifanya ngoma anaelewa.
Yeah. Yeah, sawa.
Sasa nikasema nafanya kitu gani kwa sababu account is spoil, lakini pia ule wimbo ni upush kwa style nyingine kwa sababu the thing ni mtu, haijalishi beat ni lipi. Sasa nikataka nifanye vision ya pili lakini iwe challenge basi.
Yeah.
Mimi beat la Lord Music nalikubali since day one, na upenda ule wimbo kiuhalisia. Kwa hiyo nikalichukua lile beat nikafanya challenge yangu, nilikuwa Mwanza kipindi hicho, nikashoot challenge kama 2 3, nikaziposti, hazina hata impact kubwa, nikaondoka nikaja Dar, nikasema nimekaa kinyonge, nikamwambia mwanangu oa, hebu tu request bajaji twende tukapige challenge hii ya mtu.
Yeah.
Tukaenda pale Tulubungo pale ile soko jipya, tukapiga na posti, kesho yake limeitika.
Wow.
Na sio wimbo ambao mimi nilikuwa nime intend utoke.
Yeah.
Kwa hiyo simu ndo zikaanza pressure, utoe utoe. Wengine unajua hawajasikia vision ya kwanza. Kwa hiyo anaamini huu ndo wimbo wenyewe.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo anaenda kusearch kule anakutana na vision nyingine, anasema sasa kama anatuchanganya.
Yeah.
Lakini ikasaidia na ile vision ya kwanza ikaingia tena mtaani kwa haraka.
Yeah.
Kwa hiyo pale ndo nikasema sasa inabidi nitoe wimbo. Sasa kufanya beat nyingine ikawa kazi kwa sababu tayari imeshakuwa ina identification yake kwamba tukisikia ali mtu tunataka tusikie hizi kodi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo nikafuatilia, bahati nzuri nikaona na Rodi pia anaanza kunifuatilia na comment kwenye page zangu.
Yeah. Yeah.
Nikasema sasa hapa si ndo penyewe, nikamcheck tu nikamwambia brother bwana, mimi mdogo wako natamani kuondoka na nimebahatika kupata huu wimbo na sina wimbo mwingine naotegemea. Kwa hiyo ukinibwaga kwenye hapa nimekwisha.
Yeah.
Biti lako naomba ni sample. Kwa hiyo sikulitumia biti lake lote, lakini tumesample kodi.
Yeah.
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 Kwa nini ilikuwa limtu? Unajua sawa ma ex sisi tunapewaga maneno mengi sana. Yani kuna majina tunaita mpaka unajiuliza, ili jina pia nafaa kuitwa binadamu. Sawa ni mtu umemgharamia na vitu kaa hizo. Nataka nijue wapi ulitoa hizo mpaka ukasema wacha ni muimbe huyu ex, inahusiana na maisha yako kwa namna fulani, ama tu kuna story zenu kwa mnapiga kusema ngoja nifanye hichi kitu, na kwa nini ilikuwa limtu, yani sio mtu tu peke yake?
Yeah. Yeah. Okay, watu wasichogojua story ya mtu ni ya huyu mwanangu anaitwa Young Sure.
Ah, huyu mwanetu hapa.
Yeah, yeye ndo mwenyewe story ya mtu, yani kwamba yeye ndo alokutana na hiyo changamoto.
Da. Bwana pole kaka, pole sana.
Sasa mimi nilikuwa na tabia ya mimi napenda sana kuwa na matani na wanangu, alafu napenda kuaddress vitu serious kwa njia ya nyepesi, kwamba wewe mtu linakuzingua, unalipigia simu alipokei la nini bwana?
Yeah. True.
Lile lile tena umerudiana nalo, ali mtu gani hilo?
Yeah.
Sasa ile mtu kae inakaa kwenye maongezi yetu. Kwa hiyo nikasema kuna muda pia anahitaji kuchana vitu ambavyo vina detect jinsia zote, vina detect age zote. Kwa hiyo nikawa tunachana, mtu tunalipenda, mtu tunalija, mtu tunalija, mtu tunalija gari. Ikakubali. Kwa hiyo na mimi kwenye kurukaruka napigwa matukio. Kwa hiyo zile energy zile za emotion zile ndo nishekupenda kumbwa na faidi wenzangu. Mapenzi yanauma, haya yazidi meno yangu.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nikajikuta naweza kuandika lyrics moja ambazo zinagusa kila mtu, lakini idea ilianza kama utani kiukweli. Na hata namna ambavyo ilianza kuondoka nilianza kama utani, mwisho wa siku imekuwa kubwa.
Na nyie watu wa Mwanza, na nimekaa kidogo na watu wa Mwanza, hiyo tabia ya kuongelea vitu kwa ukubwa, yani gungom jijitu, yani ili jitu, hiyo ipo hiyo.
Tunapenda kukuza mambo, yani tunapenda kukuzaga sana mambo.
Yeah.
Yani mtu anaweza akaa kesi ndogo tu, lakini yani Mwanza ndo sehemu ambayo unakuta mtu hata kesi bwana, mtu kachoma mtu kisu kisa 100.
Yeah. Yeah.
Yani wanakukuza mambo, yani kwamba oa mimi 100, shida sio 100, shida dharau.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo ndio inakuwaga hivyo watu wa kanda ya ziwa.
Mwanza, Mwanza.
Yeah. Mimi na Fidi anabaki mawe na samaki. Sasa hivi
Mwanza hakuna rapa yoyote yani.
Mpaka sasa hivi?
mimi nimesema kinitoa ndio mpaka tena sasa hivi si ndo noma. Sasa hivi unaweza ukashangaa nikabaki mimi na mawe tu sasa.
Hata Fidi hayupo tena.
Sasa tunaongelea kwenye engo gani? Kwa sababu ukizungumzia hip hop ya Mwanza utataja watu wengi sana, kina Dudubaya, kina Kara Jeremiah, tunawapa respect yao.
True. Yeah.
Lakini watu waga wanielewi tu kwa nini nasema ukinitoa mimi na Fidi inabaki mawe Mwanza, kwa sababu Fidi ameitengeneza Mwanza ikawa nembo. Kwamba ukitaja Mwanza ni hip hop, lakini Mwanza huwezi amini origin yake si hip hop.
Yeah, true.
Origin ya Mwanza ni dance.
True.
Umeelewa? Watu wote walioanza kukiwasha Mwanza pale, kina Hardmad, wale ni dancehall.
Akina Hard Mad true. Yeah.
Ndo watu Mwanza ni origin yake ni dancehall. Lakini Fidi ndo akaenda akaiweka ile nembo kwamba hip hop ni Mwanza, umeona? Kwa hiyo Fidi ile alama aliiweka, lakini kwa nini mimi?
Yeah.
Kwa sababu mimi ndo msanii mdogo wa kwanza wa hip hop ku maintain kwenye game kwa muda mrefu, natoka Mwanza. Ndo msanii nikiwa na miaka 12 na hii track natoka Mwanza. Ndo msanii ambaye nimefanya international shows nikiwa chini ya miaka 15 natoka Mwanza. Kwa hiyo ukinitoa mimi na Fidi anabaki mawe kwa sababu na fact zangu. Yeah.
Mtu anakuja na story anasema labda Dee Danger asingewahi kufanya ngoma kwa wakati ule na Young Dee, I mean Young Killer, labda ungepata tabu sana kuingia kwenye game.
Young Killer, Young Killer. Kuingia kwenye game.
Yes.
Yes.
Mtu akikwambia hivyo unamwambia nini?
Nisingepata tabu sana kuingia kwenye game kwa sababu game ya kipindi kile ilikuwa ni game ambayo ina nafasi sana ya kwa kila mtu.
Kweli. Yeah.
Kwa sababu mimi kabla ya kufanya ngoma na Young Killer tayari nilikuwa nimeshaanza kufanya shows hizi za matamasha na watu wananiona. Just imagine mimi hiyo show ambayo watu wengi wanaijua nimefanya na Nay wa Mitego Furahisha pale, ambayo ina numbers nyingi na watu wengi wananijua kupitia ile show. Ile show ni kabla sijafanya hata ngoma na Young Killer.
Okay.
Lakini nilikuwa tayari naweza napata zile platform za mashow naonekana, lakini pia mimi ni ndo mtu ambaye nilikuwa nalinganishwa na Dogo Janja, ndo nilikuwa competitor wake kabla hata sijafanya ngoma na Young Killer.
Wakati ule. Yeah.
Kwa hiyo ngoma na Young Killer imekuja kunifungulia njia na kuniondolea shida zile ndogo ndogo zile za kupitia kwenye game, yani hustle zile za chini nikaziepuka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama nisingefanya ngoma na Young Killer, huwezi jua huenda ndo Rimtu ndo ingekuwa ni safari yangu pia ya kwanza, au ingekuwa napatikana ngoma nyingine, kwa sababu huenda na mimi kuna namna ningejiswitch kutafuta mangoma ya aina nyingine, huwezi jua. Lakini ukiacha pia ngoma na Young Killer, kuna ngoma nyingi zinagusa watu mtaani na wanaishi nazo. Kwa hiyo Dogo Dee si tu ngoma na Young Killer. Dogo Dee ni ana ngoma nyingi ambazo zinagusa maisha ya watu. The same pia kwa sasa hivi Limtu ni Dogo Dee mwingine pia. Kwa hiyo ningesingefanya ngoma na Young Killer, huenda ningekuwa na ngoma nyingine au huenda ningekuwa nje ya muziki, hatujui. Lakini Mungu ana sababu zake. Kunikutanisha na Killer pia ilikuwa ni sababu ya mimi kupata njia ya kwanza kwenye game.
Kwenye comment pale.
Sana.
Toka enzi zile watu wanawacompare hadi sasa hivi, yes.
Abduli ana shida. Abduli ana shida. Ya. Tena nimpe hongera pia.
Anakuambia umeimprove sana.
Pia nimpe hongera my brother, nilimpa hongera pia ya kuwa diwani.
Yeah. Yeah.
Unajua unaona kabisa generation yenu ambayo mlikuwa mnapambana kwenye game, unaona okay, brother tayari kuna namna ameshavuka, yani kwamba sasa hivi akili yake haiumizi tena kichwa studio radio, studio radio, kuna namna anaingia kwenye vitu vingine vya kufanya.
Yeah. Definitely. Kavuka.
Kwa hiyo mimi pia naona kabisa, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya marapa ambao niko gifted sana, nipo kwenye, nimekaa generation mbili, ni hamna rapa mwingine nafikiri kwa generation hii ambaye amebahatika. Nimekaa kwenye generation ya kina Janjaro na generation hii wanajua mimi ni generation yao.
True.
Kwa hiyo tunaondoka nao pia hivyo hivyo, hamna namna. Kwa hiyo najivunia pia, na alinitafuta kweli kwenye ile Forever Remix ya Bando, akanipongeza sana, akaniambia mdogo wangu umeimprove sana, yani sikutarajia hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu pia.
Una My Life ya Dogo Janja? Nitilie hapo, nataka D